Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ligi kuu ya NBC Tanzania msimu wa 2022-2023 imefikia tamati, haiishi mpaka inaisha baada ya kushuhudia michezo 8 iliyochezwa viwanja tofauti tofauti. Simba Sports Club wakicheza dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Simba katika uwanja wa Sokoine Mbeya wakicheza dhidi ya Tanzania Prison. Nadhani matokeo ya michezo yote tumeyashuhudia. Yanga wakiibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Tanzania Prison. Simba dhidi ya Coastal Union wakiibuka na ushindi wa mabao 3-1. Michezo imechezwa minane katika viwanja tofauti tofauti. Hayo ni baadhi ya matokeo ambayo nakujuza katika michezo iliyochezwa kwa siku ya leo. Leo bato kubwa ilikuwa ni nani anakwenda kuwa mfungaji bora, na sasa wachezaji hao wawili ambao walikuwa wanashindana wamefunga mipaka. Timu hizi zimewasaidia wachezaji hawa kuweza kulingana katika idadi kulingana na juhudi za wachezaji wenzao. Ishu kubwa ilikuwa ni kati ya MAYELE na SAIDO Ntibazonkiza, nani anaenda kutoa kiatu cha mfungaji bora, lakini wote wamelingana mabao. Hapa zitaenda kurejewa kanuni na sheria za je, wakifungana ni kipengele gani kingine kitatazamwa ili kumchagua nani anakuwa mchezaji bora. Kwa kanuni za misimu iliyopita ilikuwa kwamba mchezaji mwenye idadi ndogo ya magoli ya penalty ndiye anayepewa kiatu. Ikitokea wamelingana zitaangaliwa assist, ikitokea na assist wamelingana wataangalia dakika walizocheza kiwanjani. Kama kanuni ya pili baada ya magoli itatazamwa ni idadi ndogo ya magoli ya penalty, basi MAYELE ndiye atakuwa mfungaji bora. Lakini ikitokea kwamba kanuni inayotazamwa ni nani mwenye assist nyingi, basi SAIDO ndiye atachukua kiatu. Lakini kama yote hawatayatazama, watatazama idadi ya mabao tu, basi wote watapewa tuzo ya kiatu. Kila mtu atapewa kiatu chake. Kwa misimu iliyopita yamewahi kujitokeza mambo ya hivyo, so tunasubiri kuona maamuzi ya kamati ya tuzo ya yenyewe wataamua vipi, lakini matokeo yamekuwa hivyo. Simba Sports Club msimu ametoka patupu, huku Yanga Sports Club wakitoa kombe la ligi kuu kufika nusu finali ya kufika fainali ya kombe la shirikisho la Azam na kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Moja kwa moja ni kwambie ni kipi ambacho amekisema Haji Sunday MANARA baada ya vita ya ufungaji, lakini pia na yale matokeo yaliyopatikana leo. Kaposti picha ya zamani inayoonyesha kuwa msimu wa 2016-2017 Simon Msuva pamoja na Abdurrahman Musa wote walilingana wakiwa wamefunga mabao 14 kwa 14 na wote kila mmoja alipewa kiatu chake. Sasa MANARA ameposti picha hiyo na chini ameweka caption ambayo anasema hivi: alhamdulillah, hongereni champion kwa ubingwa wa kumaliza ligi kuu salama. Picha ya juu haina uhusiano na matokeo ya leo, ila hamzuii kuandaa paredi ya top scorer. Kwamba Simba walichokuwa wanakitafuta ni wampate mchezaji kuwa top scorer. Sasa kama tayari wamempata SAIDO Ntibazonkiza ambaye ameenda kuchuana vikali na MAYELE, basi nao wanaruhusiwa kuandaa paredi, wakati Yanga kesho wakiandaa paredi ya kupokea ubingwa jijini Dar es Salaam. Lakini katika posti ya MANARA comment ziko kama ifuatavyo. Moses Magali anasema hivi: Watanzania kwamba wataangalia assist hapo kifitina kataanza, kwamba wanaweza wakaangalia assist, so SAIDO anaweza akawa mfungaji bora. Huyu anaitwa Official Boy Busy anasema hivi: watu wengi ni washamba na wameanza kushabikia mpira juzi. Mambo ya kuangalia assist sijui penalty siku hizi hayapo dunia nzima, wameshatoa hayo, wanawapa wote. Anaitwa Najma Hahuwawa anasema hivi: sikilizeni uchambuzi huko, wanaweza kushare but wakiangalia assist wanaangalia na penalty. Kazi kweli kweli, kwamba wakiangalia assist wataangalia penalty, wakiangalia penalty wataangalia assist, so wote watawapa viatu. Anaitwa Dogi TZ anasema hivi: hatushangai SAIDO kukimbizana na MAYELE, maana SAIDO ndio alikuwa mpishi wa MAYELE, lazima apende chakula kitamu anachokila MAYELE. Congrats SAIDO, mwananchi na MAYELE ni mwananchi. Hakika mmetuonyesha umma kama nyinyi ni pacha since day one. Anaitwa Flower Shop TZ anasema hivi: nyie kiatu cha CAF kinatutosha, MAYELE the man big ball kaka. Anaitwa Kontawa anasema hivi: Risaido sijui limetokea wapi kama dunga mawe hivi. Haya ndio maneno na baadhi ya comments za wadau kuhusiana na nani anakwenda kwa mfungaji bora, lakini pia na maneno ya MANARA anasema kwamba kama Yanga wao wanaenda kutengenezewa paredi kwa ajili ya kupokea ubingwa, basi Simba nao waandae paredi kwa ajili ya ufungaji bora. Haya ndo yanayoendelea katika mitandao. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.